Asante.
Então agora,
So now,
Sasa
today is 26th,
hoje é 26,
leo hii ni tarehe 26,
26th of July,
26 de julho
tarehe 26 Julai
the year 2020.
do ano de 2020.
mwaka 2020.
Agora,
Now, the Lord has spoken with me this past
Sasa
o Senhor falou comigo
night,
Bwana amenena pamoja nami usiku huu uliopita,
nesta noite passada
and I see a lot of missiles.
e eu vejo muitos mísseis.
na ninaona makombora mengi kabisa.
I don't know how many thousands of missiles fired,
Eu não sei quantos milhares de mísseis foram lançados
Sijui ni maelfu ya makombora mangapi ambayo yanalipuliwa
and they are fired towards Israel.
e eles foram lançados em direção a Israel.
na inalipuliwa kuelekea Israeli.
And then I also see aircrafts, a lot of aircrafts,
E eu também vejo aviões, muitos aviões.
Na pia ninaona ndege nyingi kabisa,
Iranian aircrafts,
Aviões iranianos
ndege za Irania,
and also Iranian plus Syrian missiles, thousands and thousands of missiles fired at Israel.
e também mísseis iranianos e sírios, milhares e milhares de mísseis atirados contra Israel.
na pia ninaona makombora ya Irania na pia ya Waashuri ikilipua kuelekea katika Waisraeli.
Again, this past night,
Novamente, nesta noite passada,
Tena usiku huu uliopita
the Lord did take me to Israel,
o Senhor me levou a Israel
Bwana alinipeleka Israeli
and he showed me a lot of missiles, a lot of missiles coming like fire.
e ele me mostrou muitos
They are red. They'll be red in color.
na alinionyesha makombora mengi mengi kabisa yakija kama moto, yatakuwa mekundu katika rangi yake,
mísseis, muitos mísseis. Eles vinham como fogo, eles eram vermelhos, de cor vermelha,
Fired towards Israel.
lançados em direção a Israel.
ikilipuliwa kuelekea Israeli.
It was unbelievable.
Foi inacreditável.
Ilikuwa ya kutoaminika.
And then a lot of aircrafts.
Então, muitos aviões, e então a voz do Senhor disse: veja, até
Then the voice of the Lord said, look, even a lot of aircrafts.
Halafu ndege nyingi kabisa, halafu sauti ya Bwana ikasema ya kwamba tazama,
mesmo muitos aviões.
A lot of aircrafts entering there
Muitos aviões entrando lá
ndege nyingi kabisa zinaingia huko
to strike Israel.
para atacar Israel.
ili kulipua Israeli.
So we are sitting on the verge of a major war on the earth.
Então, nós estamos posicionados no limiar de uma grande guerra na Terra.
Hivyo tumekaa katikati ya ukingo wa vita vikali kabisa duniani.
This is going to be a historic war.
Esta vai ser uma guerra histórica.
Hivi vinaenda kuwa vita vya kihistoria.
I know that I've been announcing the war, the Iran nuclear war, since 2005,
Eu sei que eu tenho anunciado a guerra nuclear do Irã desde 2005,
Ninajua ya kwamba nimekuwa nikitangaza vita vya kinuklia vya Iran kuanzia mwaka 2005,
when two missiles
quando dois mísseis
wakati makombora mawili
are fired and they hit a nuclear facility by the foot of a mountain in a desert.
são atirados e atingem uma usina nuclear do Irã localizada no pé de uma montanha no deserto.
yanalipuliwa na kugonga kabisa chombo cha nuklia katika mahali pa jangwa,
And the fire that comes out of there
E o fogo que sai desta explosão
na moto ambao unatoka pale
is unbelievable.
é inacreditável.
The earth has never seen that type of fire.
A Terra nunca viu aquele tipo de fogo.
ni ya kutoaminika kabisa. Dunia haijawahi kuona aina hiyo ya moto.
And so this is a prophecy I'm giving on this 26th day,
Então, esta é uma profecia que eu estou dando hoje, dia 26
Hivyo huu ni unabii ambao ninapeana tarehe hii ya 26
the month of July,
do mês de julho,
mwezi wa Julai
the year 2020.
do ano de 2020.
mwaka wa 2020.
The Lord again took me to Israel,
O Senhor novamente me levou a Israel
Bwana tena alinipeleka Israeli
and he showed me the danger that is coming to Israel.
e ele me mostrou o perigo que está vindo a Israel.
na alinionyesha hatari ambayo inakuja kwa Israeli.
So when you heard
Então, quando vocês
Hivyo
it said that these are the watchmen of Israel,
os ouviram dizer que estes são os guardas de Israel,
mliponisikia nikisema ya kwamba hawa ndio walinzi wa Israeli,
wakisema. Okay, thank you so much. We can even do without Swahili. So when you heard it say that these are the watchmen of Israel,
então, quando você ouviu dizer que estes são os guardas de Israel,
mliposikia wakisema ya kwamba hawa ndio walinzi wa Israeli,
the Lord took me again there this past night,
o Senhor me levou novamente lá nesta noite passada.
Bwana tena alinipeleka huko usiku huu uliopita
and he showed me how the Iranians are planning.
E ele me mostrou como que os iranianos estão planejando.
na kunionyesha jinsi ambavyo Wairania wanapanga.
This time it will be unbearable.
Desta vez será insuportável.
Thousands and thousands of missiles they want to fire towards Israel.
Milhares e milhares de
Wakati
That they will fire.
mísseis sendo lançados contra Israel, como fogo.
huu itakuwa ya kutoaminika kabisa, maelfu juu ya maelfu ya makombora ambayo watalipua kuelekea Israeli.
It was unbearable.
Foi insuportável.
Ilikuwa ya kutovumilika kabisa.
And then a lot of aircrafts.
E então, muitos aviões.
The Lord drew my attention to the aircrafts.
O Senhor chamou a minha atenção para os aviões.
A lot of aircrafts headed there. So many.
Muitos aviões indo em direção a Israel.
Alafu ndege wengi wengi kabisa wakielekea huko.
Tantos, tantos.
Bwana alifanya nilenge kwa hao ndege wengi kabisa ambao walikuwa wanaelekea huko.
Again, let me just put it because I know the Swahili translation has an issue.
Novamente, deixe-me colocar.
I saw them headed there. A lot of aircrafts.
Eu vi muitos aviões indo em direção para lá.
Niliona ndege nyingi kabisa zikielekea huko.
The earth right now is sitting on the verge of a major, major war.
A Terra agora está posicionada no limiar de uma grande, grande guerra.
Dunia sasa hivi limeketi katika ukingo wa vita vikali sana sana,
Of a very serious war
ya vita vya kumaanisha kabisa
Sobre uma guerra muito séria,
that might escalate.
que pode escalar, intensificar
ambavyo vinaweza kuongezeka.
It will involve Israel.
e vai envolver Israel.
Itahusisha Israeli.
And in that war, Israel might use nuclear weapons.
E nesta guerra, Israel poderá usar armas nucleares.
Na katika vita hivyo huenda Israeli watumie vifaa vya kinuklia.
It is going to be a serious war the earth has not seen.
Vai ser uma guerra séria, como a terra ainda não viu.
Vinaenda kwa vita vya kumaanisha kabisa ambavyo dunia haijawahi kuona.
This past night,
Nesta noite passada,
Usiku huu uliopita
the Lord again took me to Israel.
o Senhor novamente me levou a Israel.
Bwana tena alinipeleka Israeli.
And then I stood there and I saw, as the watchman of Israel, I saw from afar the missiles coming, and there are thousands, plus a lot of aircrafts, a lot of aircrafts coming to strike,
Então eu fiquei lá e eu vi, como guarda de Israel, eu vi de longe os mísseis vindo, e eram muitos, e mais muitos aviões, muitos aviões que estavam vindo
Halafu kama mlinzi nilisimama pale na nikaona makombora mengi kabisa kabisa pamoja na ndege nyingi kabisa zikija kulipua
para atacar
to attack Israel.
ili kushambulia Israeli.
Israel.
And Israel must win that war.
E Israel tem que vencer esta guerra.
Na Israeli lazima washinde hivyo vita.
E naquele sonho,
And in that dream,
Na katika hiyo ndoto
I took my position
eu assumi a minha posição
nilichukua sehemu yangu
and I declared
e eu declarei diante
na nikaamrisha
before the Lord
do Senhor
mbele za Bwana
that Israel must win this war.
que Israel tem que vencer esta guerra.
ya kwamba lazima Israeli washinde hivi vita.
So there is going to be a battle, but Israel must win,
Então haverá uma batalha, mas Israel tem que vencer.
Kwa hivyo kunaenda kuwepo na vita, lakini Israeli lazima washinde,
because the Lord has declared.
Porque o Senhor declarou.
kwa sababu Bwana ametangaza.
Thank you.
Obrigado.
Asante.